Ninakusalimu mpendwa wangu mtazamaji upendwaye sana na Mungu. Mungu ametupa neema tena ya siku ya leo. Tusikilize ujumbe huu ambao Bwana amekusudia katika maisha yetu, na kwa mkono wake wenye nguvu Bwana ametupigania hata tunaendelea kuiona neema ya Mungu ya ajabu ikiendelea kututunza na kutufanya kuwa salama tena. Basi nikukaribishe magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, popote utakaponisikiliza, watu wa kabila zote, watu wa lugha zote, niwakaribishe kusikiliza ujumbe kutoka kwa Mungu wetu anayetupenda kuliko chochote. Basi karibu sana uwe pamoja nami katika somo hili. Lakini nimshukuru baba yetu Askofu Barnaba Mtokambari kwa namna unavyotuombea watoto wako wachungaji. Mungu anaendelea kututunza na kutupa hatua mpya ya utumishi, tunaendelea kusonga mbele. Mungu akubariki sana baba yangu. Lakini pia baba yangu Ezekieli, Mungu aendelee kukutunza kwa kuniombea mtoto wako, bado naendelea kumwona Mungu pamoja na mama Pendo. Mbarikiwe sana na Bwana. Basi niwakaribishe watazamaji wangu, tuendelee na somo letu zuri ambalo Bwana ametupa. Basi leo tuna somo letu zuri sana. Kabla sijaanza, naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, ni uweza wako wa ajabu Bwana umetufanya hivi tena, na sisi tunaendelea kunyenyekea chini ya mikono yako, tukikutaka tena Bwana na nguvu zako kutusaidia e Bwana kusikia neno lako, maana bila nguvu zako hatutaweza kuelewa, lakini katika nguvu yako tuna uwezo wa kuelewa, tuna uwezo wa kujifunza kutoka kwako na kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu niatamie, Roho Mtakatifu mwatamie mtazamaji wangu apokee kila ambacho Bwana unataka apokee, katika jina la Yesu, amen. Basi kama nilivyosema, leo Mungu amenipa somo lingine ambalo linasema ufanye nini ili Mungu akuheshimu. Ufanye nini ili Mungu akuheshimu. Hili ni somo ambalo Bwana amenipa tutembee nalo tena na tujifunze vitu kadhaa. Sasa katika somo hili ninataka nizungumze sio na watumishi tu, lakini nataka kuzungumza na mtu wa kawaida, mshirika. Nataka kuzungumza na mtu ambaye yumkini hujaokoka kabisa na unatamani kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako, unatamani kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, unatamani kuiona neema ya Mungu kwenye maisha yako. Basi nikukaribisha wewe mtumishi wa Mungu, nikukaribisha wewe ambaye hujaokoka, nikukaribisha wewe mshirika umeokoka lakini unasema mimi ni mshirika wa kawaida. Basi ambatana na mimi kwenye somo hili. Kama nilivyotangulia kusoma, kichwa chetu cha somo kinasema ufanye nini ili Mungu akuheshimu. Jambo la kwanza katikati ya somo hili ambalo jambo la kwanza tunataka kuliona, tunalipata katika kitabu cha Yohana. Na hiki kitabu cha Yohana mwandishi ni Yohana mwenyewe. Lakini kusudi la Yohana la kuandika ni kumtambulisha Yesu Kristo. Ni kumtambulisha Yesu Kristo kwangu na kwako. Nini kusudi la yeye kuja na yeye ni nani? Tofauti na vitabu vitatu vya Injili ambayo ni Mathayo, Marko. Kwa hiyo ninaomba ambatana pamoja na mimi katika hivi kimisingi ya somo letu la ufanye nini ili Mungu akuheshimu, ambalo tunakwenda kulisimamia katika kitabu cha Yohana. Sasa kwa kuwa tumekwisha kuomba, naomba niende moja kwa moja kwenye somo letu. Somo letu tunalipata katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Neno la Bwana linasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwako. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Mpendwa mtazamaji wangu, mpendwa mtumishi wa Mungu, mpendwa ambaye Mungu amekupa neema ya kutamani kuona neema ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini wakati huo ukiwa unatamani neema ya Mungu kwenye maisha yako, yumkini hauioni hiyo neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe. Na wakati huo yumkini wakati mwingine umekata tamaa, hauoni huyu Mungu akiweko katikati ya maisha yako, yumkini katikati ya huduma. Sasa naomba ambatana na mimi katika somo hili. Ufanye nini ili Mungu akuheshimu? Mtazamaji wangu, Mungu akikuheshimu hakuna wa kukudharau. Mungu akikuheshimu hakuna wa kushinda mbele yako. Mungu akikuheshimu hakuna wa kusimama mbele yako. Mungu akikuheshimu maadui huwa wanapiga magoti. Mungu akikuheshimu hakuna mpinzani atasimama mbele yako, kwani Bwana akikuheshimu heshima yake huwa inatawala, heshima yake huwa inaangusha miungu, heshima yake huwa inapigana vita, heshima yake huwa inatangaza uweza wake. Sasa basi, jambo la kwanza, jambo gani unaweza kulifanya ili Mungu akuheshimu? Jambo la kwanza, mtumikie Mungu. Jambo la kwanza, mtumikie Mungu. Hasa katika kitabu hiki cha Yohana sura ya 12 katika mstari wa 26 tumeona mstari wa kwanza unaeleza, ni mstari mmoja tu lakini una A na B. Lakini kipengele cha kwanza cha A, Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Na hapa ndipo ilipo changamoto ya watumishi wengi. Yesu anazungumza kwa habari ya mtu au sifa za mtu anayepaswa kumtumikia Mungu. Narudia tena, Yesu anazungumza sifa za mtu anayefaa kumtumikia. Jambo la kwanza analozungumza, anasema na anifuate. Anasema mtu akinitumikia na anifuate. Sasa changamoto tulionayo watumishi wengi wa leo, hatuko tayari kumfuata Yesu kabisa, ila tuko tayari kufuata matakwa yetu, tuko tayari kufuata mawazo yetu, tuko tayari kufuata mashauri yetu, na mwisho wake hatuoni heshima ya Mungu kwenye maisha yetu. Tumeona maadui wakiinuka juu yetu, tumeona maadui wakichukua heshima zetu, tumeona maadui wakichukua thamani zetu, tumeona maadui wakitushusha chini. Hii ni kwa sababu ya kipengele hiki cha kwanza. Yesu anapozungumza kwamba mtu akinitumikia na anifuate, anasema mtu akinitumikia na anifuate, maana hapa nilipo mimi ndipo na yeye atakuweko. Angalia kitu anasema. Hoja yetu ya kwanza inasema mtumikie Mungu kama unataka kuheshimiwa. Ninapoendelea na somo hili, nataka nikupe mfano mmoja. Mtu huyu alitamani kuona akipewa heshima mahali ambapo kwa amefika, lakini hakuona heshima. Mwisho wake aliambulia mauti. Sasa nisikilize ushuhuda huu. Kijana huyu alisoma kwa miaka mingi, na baada ya hiyo miaka mingi kusoma, baadaye akapata nafasi ya kuajiriwa. Alipoajiriwa akawa ameenda kijiji fulani huko Mpanda kwenda kuhubiri. Oh, no, sio kwenda kuhubiri. Unajua watumishi tumejaa neno kuhubiri hubiri. Alikwenda huko kwa ajili ya ajira. Sasa akiwa amekwenda huko kwa ajili ya ajira, alipofika kwenye kile kijiji alitazamia kupata heshima kwa sababu ya elimu aliyonayo. Alitazamia kupata heshima kwa sababu ya nafasi aliyonayo. Hakujua kile kijiji kimebeba nini, kina tangazo gani kwa ajili ya maisha yake. Nisikilize mtazamaji wangu, kila utumishi mahali popote una heshima yake na una thamani yake. Kuna utumishi mwingine unaweza ukafanya asiwepo mtu wa kukuheshimu, ukaambulia aibu, ukaambulia fedheha, ukaambulia kupoteza thamani yako. Lakini mimi nataka nizungumze heshima ambayo Mungu ameweka katikati ya watu ambao wako tayari kumtumikia. Ameweka heshima ya ajabu sana. Sasa huyu kijana alitegemea ile elimu itamtengenezea heshima kwenye kile kijiji. Badala yake alipofika kwenye kile kijiji, usiku ule ule walikwenda watu wawili waliokuwa wameongozana. Usiku ule ule wakiwa wamelala, asubuhi yake saa 12 mwenzie anamwamsha, bwana, hebu amka tuangalie mazingira ya hapa ili tuangalie utaratibu namna ya kufanya. Kila akimwamsha anakuta haamki.
Kugusa kuangalia mapigo ya moyo, anakuta alishakufa siku nyingi. Nataka nizungumze na wewe. Kuna mambo unayafanya kwenye maisha yako ukitarajia hayo yatakupa heshima, ukitarajia hayo yatakupa thamani, ukitarajia hayo yatakutengenezea nafasi ambayo unataka. Lakini nataka nikwambie, nje ya Yesu Kristo heshima kupatikana ni ngumu sana. Bila Yesu Kristo wachawi watashusha heshima yako. Bila Yesu Kristo wachawi hawezi kutambua thamani yako. Kijana huyu wachawi hawakutambua thamani yako, ndio kwanza waliondoa uhai wake. Kuna wakati unaweza ukatafuta heshima yako ukitarajia kila watu watakuelewa, lakini kuna mahali bila Yesu Kristo, kuna mahali watakataa heshima yako na wanaweza kuondoa uhai wako, kama ambavyo huyu kijana uhai wake uliondolewa. Kwa hiyo ninazungumza na wewe ambaye hujaokoka lakini unatamani kuheshimiwa na Bwana. Nataka nikwambie, elimu peke yake haitoshi wewe kuheshimiwa. Akili zako peke yake haitoshi wewe kuheshimiwa. Nafasi ulio nayo haitoshi wewe kuheshimiwa. Jambo la kwanza, heshima ambayo mtu anastahili kuwa nayo ni kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Heshima ambayo mtu anatamani anatakiwa kuwa nayo ni kumtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ukimtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anasema mimi nilipo na mtumishi wangu ndipo atakapokuweko. Ayayaya, nazungumza uweza wa Bwana, na tuzungumza na mtumishi, na tuzungumza na wewe ambaye unatamani kuheshimiwa, lakini unaona aibu imekuzunguka, unaona kila mtu anakudharau, unaona kila mtu anakupuuza. Nataka nikwambie siri, ni kwa sababu umemwacha mbeba heshima. Yesu Kristo ndio mbeba heshima. Anapokuweko pamoja na wewe, ana uwezo wa kudhibiti miungu yote. Anapodhibiti miungu yote, inatoa saruti, kwa sababu kila itakapopigana na wewe inakuta hakuna nafasi ya kushinda, kwa sababu mwanaume Yesu yuko pamoja na wewe. Kwa mwanaume Yesu anapokuwa pamoja na wewe, hakuna wa kupigana na wewe akashinda. Hakuna wa kushusha thamani yako, hakuna wa kupoteza thamani yako. Lakini bila Yesu Kristo kuwa pamoja na wewe, ni ngumu heshima yako kusimama, ni ngumu wewe kutambulika, ni ngumu wewe kujulikana, ni ngumu wewe kuwa salama. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mtazamaji wangu, wewe kijana uliyesoma sana, wewe kijana uliyesoma sana, ukitarajia kupata heshima, nataka nikwambie hivi, bila Yesu Kristo ni ngumu kupata hiyo heshima unayoitarajia. Kama huyu kijana ilivyomtokea, alitarajia kile kijiji watamheshimu kulingana na nafasi yake, lakini badala yake maiti yake ilirejeshwa nyumbani. Nazungumza na wewe mfanyakazi, yumkini umemkataa Mungu kwenye akili zako, umemkataa Mungu kwenye maisha yako, ukitegemea hiyo kazi itakutengenezea heshima, ukitegemea hiyo kazi itakulinda. Nataka nikwambie hivi, Yesu akiwa pamoja na wewe, kwanza anakulinda. Yesu akiwa pamoja na wewe una utoshelevu aina zote. Yesu akiwa pamoja na wewe, wewe ni mtawala. Oh, haleluya, haleluya. Mtazamaji wangu, mtumikie Mungu ili akuheshimu. Mtumikie Mungu ili akuheshimu. Pamoja na elimu uliyo nayo, mtumikie Mungu ili akuheshimu. Ninapozungumza hivi, wewe mwenyewe unatafakari. Katikati ya elimu yako uliyosoma sana, umeishia kuwa mnywaji wa pombe mpaka thamani yako imepotea, mpaka hata elimu yako imekosa umana. Ninapozungumza namna hii, wewe ni msomi kabisa, umesoma, lakini mambo unayoyafanya hayaendani na elimu yako, hayaendani na elimu yako na kiwango chako cha elimu. Ni kwa sababu Yesu Kristo hayuko pamoja na wewe. Nataka nikwambie, hiyo elimu bila Yesu haitoshi kukuletea heshima. Hiyo elimu bila Yesu haina jawabu la maisha. Lakini nataka nizungumze pia wewe mtumishi wa Bwana. Yesu anasema hivi, mtu akinitumikia na anifuate. Watumishi wa Mungu, tunahitaji kumfuata Mungu kwenye maisha yetu. Tunahitaji kumfuata Yesu kwenye maisha yetu. Tunahitaji kumfuata Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Hizi nafsi tatu zipo zimebeba utumishi wetu. Hizi nafsi tatu zipo kwa ajili ya huduma. Hizi nafsi tatu zipo kwa ajili ya kubeba ufalme wake kwenye maisha yetu. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Yesu anazungumza jambo muhimu. Yumkini umepoteza heshima na wewe kwenye nafasi yako. Yumkini umepoteza heshima kwenye huo utumishi. Unasema mbona sithaminiwi? Mbona Siheshimiwi. Nataka nikufungue macho leo, tafakari kwa makini. Je, baada ya kukubali kumtumikia Mungu, ni kweli unamfuata? Ni kweli unamfuata? Kufuata manake ni kufuata mle anamopita. Yale anayofanya yule unayemfuata ndiyo unayopaswa kuyafanya. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu, nataka utafakari. Je, unamfuata Yesu katika mambo yote? Unamfuata? Kwa sababu kama humfuati Yesu, manake alipo yeye wewe haupo. Na kama alipo yeye wewe haupo, heshima itatoka wapi? Ni nani atakayekupa heshima? Ni nani atakayekupa heshima kwenye hiyo vita? Ni nani atakayekupa heshima kwenye hivyo vikwazo? Ni nani atakayekupa heshima kwenye hiyo miungu iliyosimama kinyume chako? Ni nani atakayekupa heshima mahali hapo ulipoenda kufungua huduma? Ni nani atakayekupa heshima kwa hao washirika? Nataka nikwambie, bila Yesu kuwa pamoja na wewe kwenye hiyo huduma, hata watu washirika wenyewe watakudharau. Hata watumishi wenyewe watakudharau, kwa sababu Yesu Kristo anapokuweko, yeye ndiyo mbeba heshima, kwa sababu kila kitu kinatiishwa na yeye, kila kitu kinakuwa chini ya uwezo wake. Kwa nataka nizungumze na wewe, unahitaji kumfuata Yesu Kristo. Fuata nyayo za Yesu Kristo ili akuheshimu. Bila kufuata nyayo za Yesu Kristo, ni ngumu sana wewe kuheshimiwa, ni ngumu sana wewe kukubalika, ni ngumu sana wewe kushinda hiyo vita. Hakutakuwako wa kushinda hiyo vita, kwa sababu Yesu anapokuwa pamoja na wewe ndio ushindi wako wa vita. Hebu tuangalie mtumishi wa Mungu Sauli. Mtumishi wa Mungu Sauli akiwa pamoja na Mungu alipewa heshima. Alipoenda kupigana vita alishinda vita, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini alipomwacha Mungu, kila kitu kilimkataa. Alipoingia kwa watu wa taifa, Biblia inasema alikuwa kama kituko mbele yao, kiasi ambacho alifadhaika mpaka kwenda kwa mganga wa kienyeji, kana kwamba hajawahi kumsikia Mungu. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, yumkini na wewe unafadhaishwa kwenye huduma, hauoni mwelekeo wala hauoni support ya Mungu, wala hauoni support ya Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, tathmini leo, ni kwa kiwango gani unamfuata Yesu kwenye huo utumishi aliyokukabidhi. Tafakari haya.